Miongoni mwa amal ambazo pia zapendekezwa sana katika masiku haya at-takbiru wat-tahlilu wat-tahmid, kama tulivyotaja katika hadithi ya Ibn Umar, faakthiru min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. قال الإمام البخاري رحمه الله: كان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. Alikuwa Ibn Umar na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhuma wakitoka masokoni katika masiku haya 10. Wengi wafikiria kuwa takbira zaanza siku ya Arafa alfajiri. La, ile ni takbira muqayyada, yani baada salawat. Lakini takbira ambazo ni mutlaqa zaanza kuanzia kuingia mwanzo wa Dhulhijja. Kwa wakati wote ukiwa uko peke yako, leta takbira, zile takbira za Eid wewe zirejelea, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, wa hakadha. Sababu sahaba Ibn Umar na Abu Huraira walikuwa wakienda mpaka masokoni wakinyanyua sauti zao kwa takbira, na watu wanaposikia takbira zile hukumbuka pia wao wakaanza kuleta takbira. وقال أيضا إمام البخاري: وكان عمر يكبر في قبته بمنى فيسمعه أهل المسجد فيكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى ترتج منى تكبيرا. Umar al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa katika hema lake akileta takbira kwa sauti, watu wakisikia pia waleta takbira kwa sauti, mpaka kufikia masokoni watu waleta takbira kwa sauti, ikawa Mina yote yaenea takbira kwa sauti za juu sana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yukabbiru biminan tilka al-ayyam, alikuwa Ibn Umar katika masiku haya na akiwa Mina wakati wa haji akileta takbira kwa sauti. Wa khalfa as-salawat wa ala firashihi, na baada ya sala na mpaka akiwa juu ya matandiko yake. Fi majlisihi wa mamshahu tilka al-ayyam jami'an, na katika vikao vyake anapokaa na anapotembea masiku haya yote. Walmustahabbu aljahru bitakbiri lifi'li Umar wa ibnihi wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum ajma'in. Na linalopendekezwa ni kuleta takbira kwa sauti kama alivyofanya Umar na mtoto wake Ibn Umar radhiyallahu anhu, kadhalika Abu Huraira radhiyallahu anhum ajma'in. Na sisi leo tufanye bidii sana katika kuhuisha hii sunna, kwa sababu ni sunna ambayo wengi kati yetu sisi Waislamu tumeisahau, bali imefikia wakati mpaka watu waona mpaka ifikie Eid peke yake ndio watu waleta takbira. Kwa watu wajaribu kuhuisha hii sunna, kwa sababu takriban yasahaulika mpaka kwa watu wema. Kuna watu ambao ni watu wa kheri pia wameisahau hii, kinyume na walivyokuwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Ama sigha za takbiri zimekuja mbalimbali, kama kwa mfano Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kadhalika Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Almuhim, sigha yote katika hizo ukileta ya takbira imetosheleza.